Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi akramana bishahri Rajab, wassalatu wassalamu ala nabiyyi alwafiyyi alkarim almuhabbab sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man iqtarab. Wa ba'd, ayuha sada wal qada, fanahnu al'ana fi shahri Rajab, wa shahru Rajab idha jaa dhakkarana bidhikra rihlataini dhaharata ala yaday Rasulillah. Arrihlatu alula ardiyya min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, warrihlatu athaniyati samawiyya min indi almasjid alaqsa ila ma fawqa sidrati almuntaha, haythu la ya'lamu mada dhalika illa Allahu khaliqul khalqi wa mubdi'ul kainat. Fata'alu ma'ana naqdi hadhihi al-lahadhat al-mubarakati ma'a ar-rasul. Ndugu Waislamu, mwezi wa Rajab kama ilivyokwishaelezwa sana na mabwana waliopata baraka ya kufahamu na kueleza, ni mwezi mtukufu. Ni mwezi mtukufu sana, miongoni mwa ile miezi minne aloitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sura ya 9 aliposema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurmu dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum al-aya. Miongoni mwa hiyo inayoitwa arba'atun hurmu ni mwezi mtukufu wa Rajab. Yako mambo kadha wa kadha ya kitarikh yaliyothibiti na kutuka katika mwezi mtukufu wa Rajab, lakini katika majali haya na dukaikat kama hizi hatuwezi kuwa tutaeleza kila kitu na kueleza yote yanayotaalaq na mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini machache katika hayo ni kufahamu tu kwamba mwezi wa Rajab ndiyo mwezi aliyobebewa mimba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi wa Rajab ndiyo mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilichukuliwa mimba yake na Mama Amina, na utaona vizuri ukifanya hisabu, kwa sababu katika kauli rajih ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa na amezawa katika mwezi wa mfungo sita. Mmoja katika watu wakubwa sana wa ilmu ya sira ni Saidina Jafar al-Barzanji. Yeye alituambia kuna khilafu, na katika khilafu hiyo akatutajia kauli rajih. Aliieleza khilafu kwa kusema wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yaumiha ala aqwali alulamai almarwiya, ya kwamba kuna khilafu baina ya kujua mwezi na mwaka na siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ikiwepo khilafu, kama vile ulama wote wanavyojua, khilafu huwa haiachwi ikaning'inia tu hewani. Ikiwa kuna khilafu wametofautiana mabwana wakubwa, lazima kwenye khilafu hiyo papatikane mahala pa kushika, na hapo ndo huzaliwa kitu kinaitwa rajihu na marjuhu, yani ipatikaniwe kauli yenye nguvu na ile ambayo kwamba imezidiwa nguvu. Sasa katika khilafu hii Saidina Jaafar mwenyewe akasema warajihu annahu fajru yaumi al-ithnaini thani ashara Rabi' al-awwal am al-fil. Kauli yenye nguvu sana ni kwamba Mtume kazaliwa alfajiri ya siku ya Jumatatu mwezi 12 mfungo 6 mwaka wa ndovu. Kwa hivyo tukiwafikiana kwa kauli hii yenye nguvu ya kwamba Mtume amezaliwa katika mwezi wa mfungo 6, ukirudi nyuma utakuja kuona amebebewa mimba mwezi wa Rajab. Kwa ni mwezi mtukufu kwa kuwa ndiyo imepatikaniwa mimba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kitu kingine kinachoutia utukufu mwezi huu ndio mwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokirimiwa na Mola wake safari ya kwenda mbinguni, katika kadhia hii ya al-Isra wal Mi'raj. Ilikuwa ni safari tukufu iliyoandaliwa na mtukufu, kupelekwa mtukufu, msindikizaji na mwenyeji wa safari mtukufu, na kuelekea katika mawanja matukufu sana. Hii safari bidhati inaonyesha kwa kiasi kikubwa sana hadhi, hishma na thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu katika viumbe wote wa Allah hakuna aliyewahi kukirimiwa safari tukufu kama hii, toka mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa ulimwengu huu, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hili ndio jambo la kueleza katika mwezi huu, na alhamdulillah kisa cha al-Isra wal Mi'raj kimeelezwa sana na mabwana ulama wetu, baraka zetu, watukufu wetu, wamekieleza sana kusema kweli, na Mwenyezi Mungu awabarikie na awape lenye kheri katika uhai wao na lenye kheri katika mwisho wao. Kwa hivyo mimi sina dhamiri ya kueleza sana juu ya mambo ambayo kwamba yamekushaelezwa, kwa sababu kufanywa hivyo itakuwa sawa sawa na tahsilul hasil, yani kukipatisha kitu ambacho tayari kilishapatikana. Tahsilul hasil ni kukitafuta ukifanye kipatikane kitu ambacho toka mwanzo tayari kilikwishapatikana. Tuwaombee dua wanachuoni wetu, mashekhe wetu, walimu wetu na mabwana wakubwa kwa hakika waliofanya kazi kubwa sana ya kutueleza na kutufahamisha juu ya yaliyojiri katika safari hii takatifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika safari hii ni muhimu sana katika mchango wangu mdogo nitakaoutoa usiku kama huu. Ni vizuri ikafahamika kwa istiqra zilizokushafanywa na sie tukajaribu kuzifanya, imedhihiri ya kwamba kisa cha Isra na Mi'raaj hichi ni kisa chenye nukta 9, yani kina vipengele tofauti 9 ambavyo kila kipengele kimoja kinataka muhadhara, unaweza ukaghariki wiki nzima kueleza kipengele kimoja tu, na vipengele takriban viko 9 katika msafara huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nieleze angalau hivi vipengele tuvipange katika utaratibu wa nukta. Kwa hivyo ziko nikati 9 insha Allahu taala. Nukta namba 1 ni lengo la safari. Safari hii ilikuwa na malengo. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumsafirisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari kubwa sana na tukufu kama hii? Zilikuweko sababu za safari, na utaona hata sisi wanadamu wa kawaida huwezi kutoka tu ukaanza kusafiri unakwenda tu, la, bila shaka utaona kila safari ina sababu zake. Huwa zinakuweko sababu zinazomfanya mwanadamu akapata kusafiri. Kwa hiyo nukta ya kwanza kabisa katika safari hii ni zile sababu za safari. Nukta namba 2 ni istidadu rihla, ni yale maandalizi ya safari. Baada ya kuweko sababu za mtume kusafirishwa, lakini yalifanywa maandalizi ya safari na yalisimamiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye mwenye msafara wake. Na hili ni jambo adi, ni kwamba kila mwenye kusafiri huwa anatayarisha akajiandaa na safari yake. Haiwezekani ukatoka tu mwanadamu unasafiri huna maandalizi yoyote, ama hutofika unakokwenda, au itakuwa nzito mno safari yako. Kwa hiyo yalikuweko vile vile maandalizi ya safari. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ni msafara wa ardhini, ni msafara wa ardhini, yani rihlatun ardhiya, ni msafara wa ardhini na yaliyojiri katika upande huu wa safari ya ardhini. Sasa hii ni nukta namba 3, na utaona ajabu sana, ajabu kubwa sana ambayo kwamba imepatikana. Utaona mwanzo wa safari ya ardhini ilikuwa ni msikitini, na mwisho wa safari ya ardhini pia ilikuwa ni msikitini. Utaona Mwenyezi Mungu amesema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram Ila aina? Ila almasjid al-Aqsa. Kana alibtida'u masjida wa kana alintihau masjida. Limadha? Lianna at-tarbiyata as-sahihata la takunu illa fi almasajid. Utaona mwanzo wa safari ilikuwa ni msikitini pale Makka, na mwisho wa safari ardhini ilikuwa ni msikitini pale Aqsa. Kwa nini safari ianze msikitini na kwa nini safari iishie msikitini? Kwa sababu malezi kamili ya Muislamu yanapatikana msikitini. Msikiti ndiyo ofisi kuu ya Muislamu hapa ulimwenguni. Msikiti ni jambo kubwa. Hafai Muislamu kupata shida na kuteseka ikiwa msikiti upo. Msikitini ndiyo mahala pa Muislamu. Utakuja kuona Mtume sallallahu alayhi wasallam amejenga utawala, amejenga nidhamu, amejenga ilmu, amejenga zuhudi, akajenga takwa, akajenga vita, akajenga kila kitu cha ulimwengu huu, na kazi zake zote takriban ziliratibiwa na kufanywa msikitini. Msikiti ndiyo ofisi ya Waislamu. Na hapa ni muhimu tukajua kosa letu Waislamu wa sasa. Tumefanya sisi kama msikiti ni sehemu ya kwenda kusali tu, tukishasali tukatawanyika, hakuna la ziada. Kumbe mipango yetu yote mahali pake ni msikitini. Utakuja kuona sasa hivi imefika pahali pa ajabu sana, wanakutana Waislamu msikitini, wanakaa swafu moja, bega kwa bega jengine, wanatoa salamu baada ya swala, kisha wananyenyuka wakenda zao, hata mtu hajamsalimia japo salamu Muislamu mwenzake aliyoko pembeni katika ubavu wake. Na kumbe wangeweza kujuana hawa, wangesaidiana sana. Utaona Muislamu pengine uliyesali naye karibu, yeye ana kesi mahakamani inamsumbua sana, na wewe uliopangana naye karibu ni wakili, ni Muislamu mwenzio yule, mngeweza kusalimiana mkaongea mkajuana, mngeona mambo yenu yangefaulu. Pengine Muislamu uliokaa naye jirani ni mfanyabiashara, yeye ni mkulima, analima viazi mbatata kule Iringa ala sabili almithal, na wewe ulokaa hapo ni muuza chipsi wa Kariakoo. Kweli mmesali bega kwa bega, muuza chipsi na mkulima wa viazi kule Iringa, bila shaka nyinyi mnahusiana sana. Ajabu ni kwamba mpaka mnawachana, hata pia hamkujaliwa kusalimiana. La, Allah anasema katika Suratu Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa itai zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Msikiti ni kituo kikubwa sana, na ndio katika safari hii tumeoneshwa Allah amemchukua mtume wake kuanzia msikitini na safari ya ardhini imeishia msikitini, kwa sababu malezi bora na mipango ya Muislamu, maendeleo yake ya duniani na akhera, mahali pake ni msikitini. Kwa nukta ya tatu ya safari hii ni ile safari ya ardhini na yale yalojiri katika msafara wa ardhini. Naam, nukta namba 4 ni kufika kwake Bwana Mtume katika Masjid al-Aqsa, yani usulu nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-Masjid al-Aqsa wa dukhuluhu fihi alayhi salatu wassalam. Ni Mtume sasa anawasili mwisho wa safari hii ardhini, ni katika destination yake, ndiyo mahala ambako safari yake ya ardhini inapokomea, hapo msikitini. Ameingiaje msikitini pale Aqsa? Amemfungaje mnyama wake mahala gani, na kwa nini amemfunga hapo? Lakini kadhalika pale kwenye msikiti amewakuta kina nani, nani waliompokea mahala kama hapo patukufu, na yamejiri hapo msikitini matendo gani, ni vitu gani ambao kwamba vimefanyika? Mambo makubwa sana, ni ugeni wa hali ya juu sana pale katika Masjid al-Aqsa. Mtume ameingia sallallahu alayhi wasallam, mitume wote wamekaa nyuma yake. Innahu dhaifun alayhim wa ma'a dhalika yuqaddimuhu al-Khalilu Ibrahimu liyusalli bihim imama. Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ndiyo imamu, kwa sababu yeye ndiyo raisul anbiya, yeye ndiyo imamul anbiya wal mursalin, yeye ndiyo bwana wa mabwana. Kuna mambo makubwa yametokea pale Aqsa. Ni nukta namba 4 ya kuelezwa, inataka muhadhara wa siku nzima nukta kama hiyo. Lakini nukta namba 5 ni kuanza msafara wa kuelekea mbinguni.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amezielekea mbingu saba. Amesafiri na chombo gani? Chombo kinaitwa Mi'raaj. Kuelekea mbinguni, waliofatana naye ni akina nani katika msafara kama huo? Mbinguni alipoanza kuziingia mbingu, amekaribishwa vipi? Makaribisho yake. Na katika hizo mbingu amewakuta kina nani? Amezungumza nao vipi? Uwingu wa kwanza kuna nani? Uwingu wa pili kuna nani? Na ule uwingu wa tatu yupo nani? Moja kwa moja mpaka uwingu wa nne, hakadha ila samai sabia, mpaka uwingu wa saba kumkuta Khalilullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yamejiri mambo gani kwenye huu msafara wa mbinguni, ndugu Waislam? Na mtume kaonana na kina nani mbinguni, na kwa nini aonane nao? Na kuna muujiza mkubwa sana wa ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa mitume na aliyowakuta katika hizi mbingu ndio aliyowasalisha huko ardhini. Walisali naye katika Masjidi al-Aqsa, na yeye kaanza kusafiri kwenda mbinguni kabla ya wao. Sasa kawakuta washafika mbinguni kabla yake. Ajabu sana. Ndo utaona lengo katika ile aya katika suratu Bani Israil aya ya kwanza, wakati ule mtume alipoeleza kidogo, Mwenyezi Mungu alipoeleza kidogo lengo la safari hii pamoja na malengo yote mengine, lakini lengo kubwa alisema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe mtume wetu baadhi ya dalili za uwezo wetu. Allah anataka kwenda kumuonesha mtume wake alama za uwezo mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil, nukta ya tano ni msafara wa mbinguni na yale ambayo kwamba mtume ameyaona kule mbinguni. Nukta namba sita. Nukta ya sita ni mtume sallallahu alayhi wasallam amefika mwisho wa safari ya mbinguni, na kauli rajih ni kuwa mtume kafika zake mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatangaziwa zurta samawati yaumaha fawqahunna bihim ala munawwirin billuhi lujumiin hatta balagta samaa la yuta'u laha ala janahin wala yus'a ala qadamin wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al'arshu fastalimi. Ameambiwa umezitembelea mbingu Muhammad, leo umefanya ziara katika mbingu, umefanya ziara kwa yule Mwenyezi Mungu mwenye kuzinawirisha mbingu na kuutia nuru ulimwengu, mpaka umefika pahala ambapo hakuna mbawa ya malaika imewahi kufika, na umefika mahala ambapo hakuna unyayo wa kiumbe umewahi kukanyaga. Watukufu mabwana, mtume kafika mahala ambapo hajawahi kufika kiumbe yoyote wa Allah. Yeye ndiyo wa kwanza kufika hapo, bali na yeye ndiyo wa mwisho, kuonyesha sharaf na karam na manzila na makana na mazia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amefika kwenye arshi ya Allah, na hapo amefika kwa mwenyeji wake. Yeye ni mgeni, yuko mwenyeji wake mtukufu Mola wake ndiyo aliyomwalika na ndiyo aliyomsafirisha, na sasa kafika kwenye hadhara yake subhanahu wa ta'ala. Hii ni nukta ya sita, inataka muhadhara kamila unaogharimu hata siku tatu nne kueleza yaliyojiri hapo baina ya Mwenyezi Mungu na Mola wake subhanahu wa ta'ala, namna walivyozungumza, namna walivyokaribishana, yale waliopeana, wahakadha. Ni muhadhara maalumu, nukta namba 9 katika jambo hili la Isra na Mi'raaj. Nukta ya saba ni yale ambayo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mtume wake baada ya kufika katika arshi yake, yani baada ya kushakutana na Mola wake wakazungumza huko katika mawanja matakatifu ambao kwamba hajawahi kufika yoyote isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye na Mola wake wamepeana nini? Mgeni akifika mahala akiondoka hupewa zawadi, hupewa zawadi, ni ada. Hata sisi wanadamu, siku mgeni wako anaondoka, una chochote unampa zawadi. Sasa na Bwana Mtume kapewa zawadi na Mola wake. Amepewa zawadi zipi? Na ameagwa vipi? Ameagizwa nini? Ameelekezwa mambo gani? Huu ni nukta namba 7, inataka muhadhara kamila kueleza baada ya Bwana Mtume kwa sasa kamaliza ziara yake, anarudi, namna gani wameagana na Mola wake na kitu gani alichopewa. Nukta namba 8 ni kurejea.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anarejea sasa, anakuja zake duniani, msafara wa kurejea. Je, msafara wa kurejea nao ulikuwa ndiyo sawa sawa tamaman bitamamin na ule msafara wa kwenda zake? Yaani namna alivyokwenda ndiyo alivyorudi. Msafara wa kurudi duniani ulikuwa unalingana na kufanana na kuwafikiana na ule msafara wa kwenda huko alikokwenda, au misafara hii ilitofautiana? Namna alivyorudi sio kama alivyokwenda. Ilikuwaje namna yake? Ni nukta namba 8 yatakaelezwa kwa kituo sana, ili kuupa faida huu umma, litakuna al-umma ala basira bihadhihi alqadiyati almubaraka. Lakini nukta ya 9 tunamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akashafika duniani, wa huwa alana bibatha, ameshafika katika nchi na ardhi ya Makka ambayo ndio alianzia safari hii. Ni nukta namba 8. Amefika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku huo huo mmoja tu, kabla hakujacha kashafika. Jaa almaqadiri tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyan bali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali ta'ammal alwujuda bi'aini fikrin tara ad-dunya ad-daniyata kalkhayali wa kullu alkainati ghadan satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali. Mtume sallallahu alayhi wasallam nazala ila al-ardi bimakkata karramaha Allah wa wajada al-makana alladhi kana yanamu alayhi qabla ar-rihla ma yazalu dafian kama taraka. Bwana Mtume karejea, amekuta pale mahala alipokuwa kalala au alipokuwa ameketi bado pana lile joto lake kama alivyoacha. Watukufu mabwana, unajua ikiwa utakaa mahala muda mrefu au utalala hata kama ni kitandani, basi ukinyuka utaona unaacha athari ya joto lako pale, kunakuwa na athari ya joto la mwili wako. Basi Mtume kenda safari hii mpaka amerejea huku duniani, wajada almakana alladhi kana alaihi ma zala dafian kama taraka, bado pana joto la mwili wake kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni ajabu sana safari hii. Sasa nukta ya 9 ni yale yaliyojiri baada ya Bwana Mtume kufika pale Makka ile asubuhi ya siku ya safari. Pemejiri mambo gani? Msafara huu umeelezwa kwa watu, wamejibu majawabu gani? Wamekubaliana na Mtume kuwa kaenda au wamemkadhibisha? Je, nani walomkadhibisha na nani walomsadikisha? Na baada ya hapo imejiri kitu gani, ndugu Waislamu? Na hapa kwa kuwa ndo nukta ya 9, hebu watu wote kwa hisani yenu muishi na mimi katika aya nambari 6 sura ya pili, al-aya rakma 6 fi surati Al-Baqara. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hakika watu walokufuru ni mamoja tu kwa wao, ni sawa sawa kwa wao, ukiwaonya au ukawawacha tu bila maonyo, la yu'minuna. Walokufuru Mwenyezi Mungu kawataja, wakiambiwa au wasiambiwe, wakikumbushwa au wasikumbushwe, wakikatazwa au wasikatazwe, wakiwachwa au wakifanyiwa wakajaliwa, hawa hawatoamini, kwa sababu ameitaja mwenyewe Mwenyezi Mungu katika aya nambari 7 Suratul Baqara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Mazingatio ya aya hii utaona ndio kilichojiri baada ya Bwana Mtume kurejea safari ile asubuhi na yale yalomtokea. Amepita bwana mmoja asubuhi, tunamjua sote, anaitwa Mughira ibn Hisham. Mughira ibn Hisham Abu Jahl al-Makki la'anahu Allahu ta'ala, yamurru ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ghadat al-Isra'i wal Mi'raj wa yas'aluhu mustahzi'an alam yanzil alayka al-laylata shay'un ya Muhammad, alam yanzil alayka al-bariha shay'un ya Muhammad, hivi leo hujapata chochote? Kwa sababu we Muhammad ni mtu wa mapya mapya, hukosi jambo jipya bwana wewe. Istihzaan bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala lahu an-nabiy, bwana mtume amemwambia, lakad usriya bi al-laylata min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Naam bwana, ninalo jambo leo, Mimi nimesafirishwa, nimepelekwa kutoka hapa Makka mpaka Falastini. Abu Jahali kamwambia, ehe, waudta fi nafsi laila, umekwenda Falastini na umerudi usiku huu huu ukaamka, yani asbahta baina dhaharanaina, na umeamka tukiwa pamoja mahala kama hapa. Qala lahu nabiyu naam, Mtume kamwambia ndiyo. Lam yukhbirhu nabiyu bikhabari samaa liannahu idha kadhaba al-israa famin babi aula sayukadhibu al-mi'raj. Mtume hakumwambia Abu Jahali safari ya mbinguni kabisa, kwa sababu lau ataambiwa safari ya ardhini na akaipinga, basi atakapoambiwa ile ya mbinguni atapinga zaidi. Kwa hiyo Mtume alimwambia Abu Jahali safari ya ardhini tu hapa, yani Mughira ibn Hisham. Na Mughira ibn Hisham ndio Abu Jahali, ndugu Waislam, na utaona huyu ni mjomba wake na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar amezaliwa na mwanamke anaitwa Khantama bintu Hisham. Khantama bintu Hisham ndio alomzaa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, na Khantama bintu Hisham ni dada yake na Mughira ibn Hisham ambaye kwamba ni Abu Jahali. Kwa hivyo Umar radhiyallahu anhu arda akikutana na Abu Jahal ni mtu na mjomba wake, lakini Abu Jahali ndo mtu ambao kwamba yako maneno yalonasibishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayosema likulli ummatin fir'aunu wa fir'aunu hadhihi al-umma Abu Jahali, kila umma una firauni wake na firauni wa umma huu ni Abu Jahali. Lakini akaendelea kusema firaunu hadhihi al-ummati ashaddu min firauna Musa, Firauni wa zama hizi ambaye kwamba ni Abu Jahali, ye ni mbaya zaidi kuliko firauni wa Musa. Lianna firauna Musa lamma darabahu al-amwaj aslama wa a'lana bi shahada, kwa sababu yule Firauni wa Musa wakati alipopigwa pigwa makofi na mawimbi ya baharini alisilimu, aliamua kutoa shahada akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, nasema nimeamini mimi Mungu ambaye kwamba Bani Israili wanamuamini na mimi ni katika Waislamu. Shahada hii ilimghadhibisha sana Mwenyezi Mungu. Shahada hii Allah haikumfurahisha kabisa, na ndo alipomwambia alana wakad asaita min qablu wa kunta min almufsidin. Kweli shahada hii unatoa saizi unasilimu na hali ya kuwa ushafanya fasadi kubwa sana ardhini. La, shahada hiyo ilikataliwa. Basi bora yeye Firauni huyo kuliko Abu Jahali. Abu Jahali tunafahamu amekufa katika vita vya Badri. Alipoangushwa katika vita vya Badri, amekuja sahaba mtukufu Abdullah bin Mas'ud akapanda juu ya kifua cha Abu Jahali, yani katika njia ya kumdhalilisha. Abu Jahali akasema, man hadha alladhi yajtari'u bimukthi ala sadri sharifi kamithli, hivi nani huyu mjeuri anathubutu kusimama kwenye kifua cha mtu mtukufu kama mimi? Nani mtu huyu? Akaambiwa innahu Abdullah ibn Mas'ud, huyo alopanda hapo ni Abdullah bin Mas'ud. Akamdhalilisha, akamwambia ya ruai alghanam, ewe kichunga mbuzi wewe, wewe unapata ujasiri na jura na jasara ya kusimama mbele yangu na kwenye kifua changu kama hivi. Sasa nakutuma, baligh sahibaka Muhammadan minni salam wa akhbirhu anna aba jahlin wa huwa fi sakarati mautihi yashhadu annaka lasta mursala bal wa annaka kadhabu. Kamwambie Muhammad ya kwamba Abu Jahali akiwa katika sakarati mauti anakwambia yeye anashuhudia mpaka sasa we hukutumwa na Mungu, si mtume kitu, bali wewe ni muongo. Firauni yule alipopigwa na mawimbi ya bahari alisilimu, Uislamu wake ulikataliwa na Allah. Huyu Firauni wa umma huu Abu Jahali mpaka wakati wa kifo chake anatangaza ukafiri, ndo ikawa Firaunu hadhihi al-umma ashaddu min Firauna Musa. Kwa hiyo Abu Jahali asubuhi ile baada ya kuambiwa nimekwenda zangu mpaka Falastini, akamwambia ya Muhammad, awama tutiku an tuhadditha an-nasa bima haddathtani bihi, hivyo unaweza ukawahadithia watu haya ulionihadithia mimi? Kwa sababu nina lengo nikitoka hapa nikawaite watu. Kwa lugha ya sasa wanasema ninataka nikujazie watu, nisije nikawaleta hapa ukanikana. Atastatiu an tuhaddithahum bima haddathtani bihi, unaweza nikiwaleta hapa ukawaambia ulionambia mimi? Qala lahu nabiyu naam, Bwana Mtume akamwambia naam, nitawaeleza. Fajumia nnasu, watu wakakusanywa pale mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa akhadha yuhadithuhum biqadiyati al-Isra, Mtume akaanza kuwaeleza hadithi ya Isra. Lakini mmoja katika wao alisema, ana usaddiquhu hatta bikhabari samaa, mimi ninamuamini Muhammad hata kama atasema amepelekwa mbinguni, wacha mbali hapa hapa Falastini. Lau akhbarani bi annahu urija bihi ila samawati la saddaqtuhu, lau atasema akapelekwa mpaka mbinguni nitamuamini. Hadha huwa Siddiq ibn Abi Quhafa, huyu ni bwana mkubwa sana Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Basi Mtume akawaeleza kadhia ya Isra. Sasa baada ya kushaelezwa, wamegawika watu. Kuna mwingine mwenye kupiga kelele kwa mshangao, yuko mtu kapiga kichwa chake, mwingine anapiga ukofi, ama kweli ya leo kweli ni kubwa na mpya. Hakadha al-amr. Thumma madha ya Rasulullah, jamaa wakamwambia, ya Muhammad, in kunta zahabta ila almasjid al-aqsa fasifuhu lana, ikiwa kweli unasema umekwenda kule Falastini mpaka Aqsa, tutajie msikiti ulivyo, tuambie msikiti ukoje. Wa fi nnasi man ya'rifu almasjid, na hapa katika watu walioko kuna wanaojua huo msikiti vizuri. Wa biraasihim Abi Bakar as-Siddiq, na katika wanaojua msikiti ule ni Sayyiduna Abdullah ibn Uthman Abu Bakar ibn Abi Quhafa radhiyallahu ta'ala wa ardahu. Na Abu Bakar anaujua ule msikiti. Kaifa yafalu Rasulullah, kaifa yafalu Rasulullah ya ahbabi, wa lau kunta anta malladhi kunta fa'ila, ungekuwa wewe ungefanyaje na bwana mtume atafanyaje? Lakini kwa tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamwe katu hapendi kuona mtume wake akifedheheshwa. Kila yalipotokeza mambo ya kutaka kumdhalilisha, basi Mwenyezi Mungu alikuja mwenyewe kumstiri na kumkinga na kuilinda heshima ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan madha jara, madha jara ya Rasulullah? Inna Allaha maulana arsala amran ila muhandisi televisioni alilahi liyadau surata almasjid alaqsa amama alhabibi almustafa fawasafahu kaannahu waqifun fihi wasafahu baban baba wa nafidhatan nafidha wa turbata turba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa picha ya msikiti wa Aqsa mbele yake, akawa amesimama pale Makka mbele ya watu na huku akiuona kwa jicho lake msikiti wa Aqsa. Ajabu sana. Wala tastaghribu fatadhakaru ma qila fi al-ayati sharifa. Qala Allahu ta'ala hadafu hadhihi ar-rihlati al-mubaraka ardhiyatan wa samawiyya linuriyahu min ayatina. Lengo la safari hii Allah ni kuonyesha baadhi ya dalili za uwezo wake, na katika dalili kubwa ni hizo. Mtume yuko Makka na anauona msikiti ulioko Falastini. Walakad qila kamil masafatu baina masjidaini, kamul masafa baina masjid alharami wa masjid alaqsa, almasafatu bainahuma 850 kilometran qata'aha an-nabiy fi aqalla min tarfat ayn biqudrati man la yaghfal wala yanam. Tumeelezwa ya kwamba umbali kutoka Falastini mpaka Makka au umbali kutoka Makka mpaka Falastini ni umbali wa kilomita 850. Umbali huu mtume ameukata kwa muda mfupi sana, na sio kama anakwenda moja kwa moja. Kuna maeneo anaambiwa simama hapa, swali raka mbili, simama hapa, kuna tukio ulitizame, simama hapa, kione kitu hichi. Lakini mtume kienda safari kubwa kama hiyo. Sasa lam yakun an-nabiyyu dhahaba liyasifa almasjid wa kana alwaqtu laila, Mtume hakwenda kule Falastini kukagua msikiti. Ilikuwa sio safari ya kwenda kukagua msikiti, na muda wa safari ulikuwa ni usiku, na kulikuwa hakuna mambo ya kisasa ya mataa kama hivi na umeme na teknolojia. La, ilikuwa ni dunia ya huko mwanzo mwanzo. Ilikuwa sasa mtume hawezi kuusifu msikiti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea sura ya msikiti mbele ya macho yake, akaanza kuusifu na kuutaja msikiti kana kwamba amesimama ndani yake. Yasifuhu baban baba, Anautaja mlango uko namna kadha, dirisha liko namna kadha, na juu kuna tungi la njano, lakini baraza ya msikiti iko namna kadha, pembeni ya msikiti kuna mto umepita, iko na matunda. Ndo ile alladhi barakna haulahu. Mtume anaeleza kaannahu waqifun fihi. Wasiddiqu yusaddiquhu qailan sadakta ya Rasulallah, sadakta ya Rasulallah, sadakta ya. Huyu ndio Abubakar Siddiq, ndugu Waislamu, ni mtu mkubwa sana, ndio ambaye mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau uzina imanu lummati biimani Abi Bakarin la rajaha imanu Abi Bakarin, lau ikipimwa imani ya umma wote wa Mtume Muhammad na imani ya Abi Bakari mmoja, basi imani ya huyu Saidina Abi Bakari imetuzidi imani ya watu wote duniani, yake ni nzito kuliko imani yetu. Wa hadha alladhi yaqulu fi haqqihi almustafa ma tala'at ash-shamsu wala gharabat ala rajulin afdala ba'da an-nabiyyin min Abi Bakarin walau kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakarin khalila. Halijawahi kuchomoza jua wala kuzama likamkuta hapa ulimwenguni mtu bora sana baada ya mitume wa Allah kuliko Abi Bakarin Siddiq. Kwa lugha rahisi ni kwamba ukiwatoa mitume wa Allah hakuna tena mwanadamu na kiumbe mtukufu kuliko Saidina Abi Bakar Siddiq. Ukimwona mtu anamdharau Abu Bakar, anamkejeli Abu Bakar, anamtukana Abu Bakar, unatakiwa kumrahamu yule na kumsalia, upige takbira nne ya kwamba tayari kashaangamia, kashakufa. Useme usalli ala hadha almayit arba takbirati fardha kifayatin, umswalie kwa sababu tayari amekushaangamia. Tayib, amemsadikisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi hiya sadaqatu wakta shidda, hii ndiyo urafiki na undugu na kuaminiana wakati wa dhiki. Ma akthara alikhwan lakinnahum fi nnaibati qalilu, ndugu ni wengi sana katika ulimwengu huu, lakini katika matatizo wanapungua. Ndugu zako, ndugu Muislamu, utawajua wakati wa shida. Kipimo cha kujua ndugu zako wa kweli, subiri upate matatizo na shida. Hapa ndipo utajua hasa ndugu yako wa dhati ni nani. Usiamini we ukimwona ndugu yako mnafanana sura, pengine mnachekeana na kufurahi, ukadhani ndiyo kipimo hasa, kipimo cha undugu. Laisa kullu man yudhhiri man yubdi shamatahu fika kainan laka akhaka inna akhaka alhaqi man kana ma'aka yushattitu shamlahu liyajma'aka thumma yazurru nafsahu liyanfa'aka. Ndugu yako wa kweli umpime hivyo. Sio kila anayekudhihirishia meno kwa kucheka na kutabasam ikawa kama ndiyo kipimo cha ndugu yako kweli. La, ndugu yako wa kweli ni yule ambao kwamba mnakuwa pamoja wakati wa shida. Yeye yuko tayari kuvuruga mambo yake yavurugike ili akukusanyie ya kwako. Yuko tayari yeye adhurike yeye, lakini unufaike wewe. Wapimeni ndugu wa leo kwa kipimo kama hiki. Na huyu ndio Abubakar Siddiq kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ayuha sada, Mtume kakadhibishwa, lakini amekushautaja msikiti ulivyo. Baada ya kusifiwa msikiti ule kwa sifa zilizothibiti, sikiliza watu hawa walivyosema. Walisema innal wasfa sadiqun lakinnal wasifa kadhab. Sifa ndizo sifa zilizotoka hapa kuhusu ule msikiti. Naam, hizi ndiyo sifa zake hakika, ndiyo msikiti namna ulivyo, lakini huyu mtoa sifa ndiyo muongo. Yani sifa zimepatiwa, ila huyu alotoa hizi sifa tu ye ndiyo muongo kabisa, hafai tena kwa sigha ya mubalagha. Lakini alwasifa kadhabu, mtoaji wa sifa ndiyo muongo sana. Faya subhanallah, kaeleza sifa ndizo, anaambiwa muongo sana. Lau kama angesema sivyo angefanywaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ndo ile aya innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Ni nukta namba 9 yaliyomkuta Bwana Mtume asubuhi wakati wa kurejea, amerejea safari yake alokirimiwa na Mola wake.
Ndugu Waislamu watukufu, nukta 9 hizi, kila nukta moja inataka muhadhara kamila utakaochukua masiku kuuelezea. Lakini ndio kama hivyo unavyoona, wametuambia wanachuoni wetu katika zile kaida zao, ma la yudraku kulluhu la yutraku qalluhu, wa fi riwayati sahihati almarwiya ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, ambacho hakipatikani chote kadhalika hakiachwi chote, kisichopatikana chote na uchache wake hauachwi. Ndio ukaona wanajitahidi wanachuoni wanaeleza kwa mukhtasarat na ijaz kupata angalau Waislamu wapate nubdha ya sira ya kuwasaidia kupata mazingatio katika kisa kitukufu kama hiki. Si muhimu, yani si innahu shibhu mustahil bal huwa mustahilu nafsu, kueleza kadhia yote ya Isra na Mi'raaj katika vijidakika vya masaa mawili msikitini ni jambo haliwezekani kabisa. Lakini ulama wametueleza, wametufundisha, wametukumbusha, wametuongoza kujua angalau yaliyojiri katika safari hii. Na utaona raha sana walipokuwa wakieleza kadhia hii katika huu ukumbi mtukufu mzuri wa Shaadhully News, utaona kila mmoja ameeleza katika upande mwingine. Huyu kaeleza hiki, huyu kaeleza safari ardhini tu, huyu kaeleza upinzani alioupata, kana kwamba kwa tofauti ya maelezo yao utaona kama unapata kiswa kizima hivi. Tunawashukuria ulama, tunawashukuru walofanya kazi kubwa kama hii, tunawashukuru wanawachuoni. Mwenyezi Mungu akukunjulieni mambo yenu. Mimi si miongoni mwenu, ana uhibbu ulama walastu minhum, mimi nawapenda wanachuoni, mimi si katika wao, mimi ni mbebaji wa viatu vyao, mimi ni mtumwa na mtumishi wao, nimeiona kazi walioifanya. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi, awakirimu, awanyenyue, awaongoze, awabarikie, na kila mahala palipojifunga katika kheri basi awafungulie, lakini akhiran awape mwisho mwema wakati wa kuondoka katika huu ulimwengu, na Mwenyezi Mungu aongezee umri mrefu ili tuzidi kupata ifada kutoka kwao. Kwa hiyo nikitaka kueleza haya machache katika mchango wangu mdogo na mie dhaifu kueleza, ili na mimi niwe nimetabaruku katika kuzungumzia kadhia hii. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yastura uyubana wa an yaghfira dhunubana wa an yakshifa kurubana wa an yakun lana wa an yakuna lana wala alayna innahu ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir wa biibadihi latifun khabir. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.